Okay. Leo nilipenda tuangalie analysis ya V75, tuone mwelekeo halisi na trend anayoifuata kwa sasa ni ipi, ili tuweze tujue kwamba kwenye market leo tutafanya nini. Tunamuona uhalisia wake katika screen hapa. Sasa naomba tuwe makini ili tupate kufuatana kwamba ni nini kitakachoenda kufanyika. Sasa bila shaka wote tunamuona anachokifanya hapa. Uhalisia ni huu hapa. Tunaona kitu kama hiki hapa. Tuone kitu fulani hapa ambapo tunaona kabisa alikuwa ametoka katika hii zone hapa. Kuna zone ndogo hii hapa. Lakini pia tunaona alikuwa akiobey katika zoni ndogo ambayo alikuwa akiobey wakati akitoka juu, alikuwa anaobey zoni hii hapa. Wakati alikuwa anashuka chini, maka alikuwa anaenda katika mwelekeo wa downtrend, alikuwa anaobey hiyo zoni hapa. Pia ukitaka kumwangalia kiundani zaidi hapa, tunaona wakati anashuka pia, wakati anashuka chini kuna zoni alikuwa nayo hapa ambayo ilikuwa ni zoni ndogo. Sorry, let me do this first. Kuna zoni ndogo alikuwa nayo hapa ambapo pia alikuwa anaobey zoni ndogo hii hapa. Wakati anashuka alikuwa anaobey zone hiyo ambayo tungesema kwamba ilikuwa ni resistance, ni support yake wakati anashuka. Lakini tunaona kwamba amekuja kufanya strong repulsion. Amekuja kufanya strong repulsion hapa. Kuna hapa na hapa, manake alikuja akatengeneza kitu kama kwenye akatengeneza kitu ambacho tunaita ni support. Ametengeneza kitu ambacho tunaita ni ametengeneza kitu ambacho tunaita kwenye support, kwenye strong support, ambayo support yetu ni hii, ambapo amekuja kutengeneza kitu ambacho kinaitwa double bottom kwenye support hii hapa na hii hapa, ambayo ilikuwa wazi kabisa na inaonekana. Lakini kwa sasa manake alikuwa ana respect haka ka resistance ketu ambako alikuwa anaianzisha downward trend. Lakini kwa sasa tunaona hii resistance alikuja akaivunja na akairetest. Ukitaka kumwangalia hapa, manake hii resistance alipokuwa anashuka anapanda kwenye hii resistance aliivunja afa akairetest, afa akaanza safari ya kwenda juu. Lakini pia tunaona ametengeneza kitu kama flag. Sasa hii inaweza ikatupa mambo mawili. Hii hapa itategemea hapa atatupatia nini. Aidha anaweza akatengeneza hiki kitu hapa, kwamba aidha huyu jamaa V75 wetu anaweza akatengeneza kitu kama kifuatacho. Anaweza akashuka mpaka hapa, mpaka hapa, mpaka hapa, halafu akaja mpaka akatengeneza kitu ambacho kitakuwa kinakuja tena kutengeneza kitu kifuatacho ambacho kitakuja kuwa atakuja kupanda tena mpaka kwenye support, kwenye resistance yetu main ambayo ni hiyo hapo. Kwa hapo ni kuwa makini na ama anaweza akaja kwenye hii hapa, kwa anaweza akatengeneza kitu kama hiki hapa. Kwa ni umakini na kuangalia nini kinachofanyika sokoni na kwa wakati huo wewe utakuwa unafanya nini. Kwa ukijua vitu vidogo vidogo kama hivi unakuwa unaelewa na entry unayoifanya inakuwa ya uhakika zaidi. Nashukuru tunaweza tukamfanyia kazi.